Tanzania is one of the most beautiful countries in the world, inhabited by friendly and warm-hearted people. It offers the experienced travelers the unforgettable beauty of nature, wildlife, and beaches. Away from the crowds, back to the essence, the spirit of Africa. Simple and inspiring. Tanzania Unforgettable.
Kuna vitu vinatokea duniani, lakini vinavyotokea sasa hivi Tanzania ni vitu vya muhimu sana. Rais Samia Suluhu Hassan, daktari, tunaita mzalendo namba moja, alikwenda nchini Urusi kwa ajili ya kufungua milango, na moja ya kitu kikubwa alichozungumza ni kuhusu utalii. Tanzania inataka kumega keki ya utalii, lakini tunaimegaje hii keki? Hebu fuatana na mimi wakati tunazungumza pamoja na mkurugenzi mkuu wa Tanzania Tourist Board, ndugu Mafuru Ephraim Balozi. Sijakwambia balozi mwingine, nimekwambia Ephraim Balozi Mafuru. Yeye anajua mengi sana, lakini hapa ndani tutazungumza kuhusu Urusi, lakini tutazungumza vile vile tunaimegaje hiyo keki ya Urusi na tunakwendaje. Hapa tunazungumza kuhusu yanayotokea, sio mengine, ni yanayotokea. Karibu ndugu Mafuru.
Ya, asante sana Brother Beda, na nishukuru sana kwa kuja kututembelea na kutupa nafasi ya kuongea na Watanzania na kuongea na dunia kuhusiana na yanayotokea katika sekta ya utalii na hasa baada ya ziara ya kihistoria kabisa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kukutana na rais mwenzie Rais Putin katika makongamano kadhaa yaliyofanyika nchini Urusi. Nashukuru sana.
Nikuulize kwanza, namba zinasemaje?
Moja kati ya mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita ni uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii ambayo tunaanza kuona matunda makubwa yanaonekana na namna ambavyo historia na utalii wa Tanzania unavyoendelea kukubalika duniani. Namba zinaonyesha mwaka jana tumemaliza na watalii zaidi ya milioni 5.900 wakichangia zaidi ya dola bilioni 4 na milioni 400 katika uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri, lakini mafanikio haya hayafanyi sisi tulale. Kuna masoko mapya ya msingi ambayo yana watalii wengi, wanatembea duniani na wanatumia fedha ambazo zinatakiwa katika masoko kama yetu. Ndio maana nasema ziara hii ya Urusi imetufungua macho sana na imetuonyesha ya kwamba twende haraka zaidi ili mageuzi makubwa yanayofanyika katika sekta ya utalii yalete matokeo chanya katika uchumi wa Tanzania.
Mimi nikuulize labda katika kipindi kifupi, matokeo tunayohitaji sasa hivi baada ya rais kusema kwamba tuende kwa vitendo, nyinyi TTB mmefanya nini?
Ya kikubwa ambacho napenda kushukuru ni kwamba sekta ya utalii iliwakilishwa vema katika kongamano la biashara na uwekezaji lililofanyika katika mji wa St. Petersburg. Tulishirikiana na wenzetu wa taasisi ya TISEZA, taasisi ya TanTrade na shirika la ndege la Air Tanzania. Kwa hiyo bodi ya utalii tulikuwepo pale kuonyesha mazao mbalimbali ya utalii. Kwa hiyo kikubwa ambacho ni mafanikio ya haraka ni kwamba tulipata fursa kwanza ya kuonyesha mazao ya utalii, lakini pia tulipata heshima ya kuwa moja ya nchi 10 duniani zilizoalikwa kuelezea mageuzi wanayofanya katika sekta ya utalii kama nchi kutoka Afrika ilikuwa Tanzania pekee. Kwa hiyo tukasimama na kuielezea Urusi na dunia kwa ujumla mafanikio ya sekta ya utalii hapa nchini na fursa za mashirikiano kati ya serikali hizi mbili. Kumbuka Brother Beda ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia makubaliano makubwa kihistoria na Rais Putin, na sekta mojawapo ya kipaumbele ni utalii, na tunawajua Warusi wanasafiri. Kama bodi ya utalii tuna mkakati wa kwenda mashariki ya mbali na mashariki ya kati. Urusi ni moja ya nchi ya kimkakati. Na kwa nini tunaamini hivi? Mwaka jana Brother Beda ni kwamba Warusi milioni 13.400 walikwenda duniani kutalii. Na walikokwenda huko duniani wametumia zaidi ya dola bilioni 50 huko walikokwenda wametumia. Lakini kwa Tanzania ni chini ya 1% waliokuja. Kwa hili ni soko tayari. Yaani hao ni watu wanatembea.
Na Tanzania ina kila kitu. Tumefanya utafiti na tumegundua ya kwamba Warusi wanapenda utalii wa fukwe, wanapenda utalii wa wanyamapori, wanapenda utalii wa vyakula, wanapenda utalii wa utamaduni. Tanzania ina vivutio hivi ambavyo vimeshinda tuzo za kimataifa za Afrika na level ya dunia kama unavyoziona hapa hivi. Kwa hiyo tunavyo hivyo vitu. Huku kuna Warusi wengi wanatalii, wana fedha, na Tanzania ina mazao ya utalii. Kwa hiyo hapa katikati ni sisi kwenda kutekeleza. Yaani tulikushaongea mengi, tuko katika kutekeleza.
Tulishaongea mengi, tuko katika sasa.
Kutekeleza.
Mimi labda nirudi nyuma kidogo, nataka utufafanulie hizi namba. Kama wao wanaweza kuspend bilioni 50 na wako kwenye vikwazo, ni nini ambacho Tanzania inatakiwa kujifunza hapa?
Ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa Dr. Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, wametoa maelekezo kwamba pamoja na kwamba sasa tuna mazao ya utalii na soko lipo, lakini tunaamini ya kwamba tumejipanga ili kuwezesha watalii wa Kirusi kusafiri. Cha kwanza, kuanzia tarehe 2 mwezi wa 7, shirika letu la ndege linaanzisha safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Moscow, kurudi kupitia Zanzibar na kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni enabler ya kwanza. Cha pili ambacho tumekubaliana kama bodi ya utalii, tumeandaa kampeni maalum ambayo hivi karibuni tutaanza kuirusha kwa Kirusi, tukirusha kwa vyombo vya habari vya Kirusi, lakini pia tutatumia wanahabari wa Kirusi kuviongelea. Kingine ambacho tumefanya ni kwamba Bodi ya Utalii Tanzania chini ya usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii tumekubaliana kwamba katika ziara hii ambayo ni ya ufunguzi, Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii atasaini hati ya makubaliano na Wizara ya Uchumi na Utalii ya Urusi. Lakini pia Bodi ya Utalii tutaratibu ziara za wadau wa sekta ya utalii wa hapa nchini waingie katika ndege ya kwanza inayokwenda Urusi kwa mara ya kwanza ili wakutane na wadau wa utalii walioko nchini Urusi. Lengo ni kwamba wao wafanye biashara. Kumbuka Brother Beda, serikali hapa inajenga mazingira. Ndege ipo, tumekwisha tangaza, serikali na saini makubaliano na tunatangaza mazao ya utalii, Warusi wako tayari. Anayekwenda kufanya biashara ni sekta binafsi. Kwa hiyo wadau wa utalii tumekwisha waandikia na tunaendelea kuongea nao, tutasafiri nao pamoja kurudi Urusi ili washiriki katika business forum, kongamano la kibiashara linaloandaliwa na shirika la ndege la Air la Tanzania na bodi ya utalii, ili wafanye biashara wafaidike na ziara hizi na haya mahusiano ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayaendeleza katika uongozi wake.
Moja ya shida tulipokuwa pale Petersburg na pengine Moscow ni lugha.
Ndiyo.
Nyinyi mkoje hapo?
Ya moja kati ya makubaliano ambayo tunayafanya, na nashukuru Mungu kwamba tulipokuwa Moscow baada ya lile kongamano kubwa la utalii ambalo Tanzania ilipata heshima ya kusimama na kuongea kama nchi pekee kutoka Afrika, ilikuwa ni maeneo ya ushirikiano. Kwa hiyo tumekubaliana na Wizara ya Utalii ya Urusi ya kwamba taasisi za elimu zitashirikiana na taasisi za elimu hapa Tanzania ili kuweza kufundisha lugha ya Kirusi kwa wadau wa sekta ya utalii, na Bodi ya Utalii ikishirikiana na Idara ya Utafiti na Mafunzo ya Wizara ya Maliasili na Utalii tutaratibu hili kwamba wale tour operators, wale taxi drivers, wafanyakazi wa mahoteli, wale mashefu, wale waandishi wa habari wapate kozi fulani za haraka za Kirusi, kwa sababu tayari biashara inaendelea, tunatekeleza. Yaani tarehe 2 wanaanza kuja. Na tukiongea na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Urusi, balozi wetu Frederick Kibuta anatuambia kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza rasmi nchini Urusi kwamba sasa shirika la ndege linaanzisha safari, ndege 3 za kutoka Tanzania kwenda Urusi, sasa safari ya kurudi zimekwisha jaa. Kwa Warusi wako tayari. Tuendelee kutekeleza kwa haraka maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa wizara chini ya uongozi wa Daktari Ashatu Kijaji, ili haya yanayoongelewa, yanayotekelezwa tuyatekeleze kwa haraka na mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa taifa iweze kuendelea kwa kasi.
Kwa maana unazingatia dira ya 2050 ya maendeleo.
Ndio.
Sasa mimi nirudi hapo. Utalii una maana kubwa zaidi. Na kama una maana kubwa zaidi, maanake vile vile ina kazi kubwa inatakiwa kufanyika. Umesema kwamba tutaweza kufundishana lugha ya Kirusi ili tuweze kuwa karibu nao. Lakini mahitaji ya Warusi vile vile kama watakuja angalau 1% hapo, ambayo wewe ndio kampeni yako kubwa kwa kuanzia, unafikiri tunaweza tukamudu?
Yeah, Brother Beda, mimi niseme na watazamaji kwamba ndoto za Mheshimiwa Rais za kufanya uchumi wa Tanzania ufikie dola trilioni 1 mwaka 2050 inawezekana. Tumefanya uchambuzi chini ya wanaotusimamia katika dira na chini ya wizara yetu ya kwamba mchango wa sekta ya utalii lazima uongezeke kwa kasi. Na tumefanya pia segmentation ya masoko kuweza kujua tutapata wapi hawa watalii na kwa kiasi gani, na tumeendelea kuainisha kazi zipi zifanyike. Kwa katika mkakati wetu wa Go East tumeainisha Urusi kama moja ya soko la msingi. Kuna Urusi, kuna China, kuna India, lakini pia kuna Japan na kuna Uturuki. Nchi zote hizi tumeshaamua ni nini tutafanya katika masoko haya. Kwa tunapoongelea ziara ya Mheshimiwa Rais kwa soko la Urusi, lugha ni moja kati ya masuala ya msingi. Kwa hiyo tumetenga mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda mrefu. Ya muda mfupi ni kuhakikisha tunatangaza kwa kutumia wenyeji wetu Warusi waongee Kirusi katika kampeni zitakazorushwa kwenye vyombo vya habari vya Urusi. Lakini pia ni muhimu kufundisha lugha ili Watanzania wajue Kirusi na Warusi wajue Kiswahili, na ndio maana kuna vyombo vya habari na vyuo vinaendelea kufundisha, lakini pia tumeamua kwamba vyuo vyetu viendelee kushirikiana ili kutoa kozi fupi na kozi za muda mrefu. Kwa hiyo ni kweli kwamba inawezekana, tutatekeleza kwa awamu kadhaa, lakini pia lazima tufikie malengo yaliyoainishwa kwenye dira ya kuifanya Tanzania kutoa mchango wa uchumi trilioni 1 dola. Na sisi tumejiwekea kama nilivyosema awali ya kwamba kwa soko la Urusi ambalo kwa mwaka jana lilichangia, yani Warusi chini ya 1% walikuja Tanzania. Kwa hiyo tukipata angalau kwa muda mfupi 1% ya wale wote wanaosafiri kwenda duniani wakaja Tanzania, ni zaidi ya watalii 134,000 ambao kwa matumizi yao wakiyatumia hapa Tanzania tunatarajia zaidi ya dola milioni 500. Na tukikua tu kwa 2% ndani ya miaka 5 mpaka 6 tuna uwezo wa Urusi na uwezo wa kuchangia dola bilioni 1 katika uchumi wa nchi hii. Brother Beda, leo ninavyoongea na wewe, mwaka jana watalii wote waliokuja kutoka nchi zote duniani walichangia dola bilioni 4.4. Sasa ndani ya miaka 5 Urusi ikikupatia bilioni 1 tayari ni zaidi ya 23% nchi moja. Kwa hiyo tumeweka mikakati, tunarudi Urusi, tutatangaza kwa Kirusi ili wajue mazao ya utalii ya Tanzania. Air Tanzania inakwenda mara 3 kwa wiki kwa kuanzia, lakini tutaendelea kushirikiana na mashirika ya ndege ya nchi rafiki ambazo hazina vikwazo vya magharibi ili ianzishe safari za moja kwa moja ili watalii wengi waweze kusafiri seamlessly na waweze kufika Tanzania, ili watumie muda mwingi kutembelea vivutio vya utalii kuliko kutumia muda mwingi kusafiri huko duniani kuja Tanzania.
Na katika hili tunaondokana kwenye soko letu la kawaida la watu wa magharibi.
Ya kikubwa ambacho tumefanya Brother Beda hapa ni kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tukitegemea watalii wengi kutoka nchi za magharibi, nchi za Ulaya na magharibi. Hatusemi kwamba tunaachana nayo, hapana. Hawa tunao na tutaendelea kuwa nao. Lakini lengo ni kwamba kwa sababu haya masoko yanakuwa kwa asilimia ndogo sana. Sihitaji kuyataja kwa yanakuwa kwa asilimia ndogo ni yapi, lakini masoko yote yaliyoko kwenye top 10 hayakui kwa kasi. Lakini masoko ya mashariki ya mbali yanakuwa kwa kasi zaidi. Tatoa mfano wa soko la China. Mheshimiwa Rais aliwekeza tena katika kutangaza Na kwa kutengeneza filamu inaitwa Amazing Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na celebrity mmoja wa China anaitwa Jing Dong walitutengenezea kampeni maalum inaitwa Amazing Tanzania. Ina vivutio vya utalii mbalimbali na Jing Dong akaongea kwa Kichina. Sasa piga picha, huyu ni Mchina amekuja Tanzania, amepata heshima ya kutengeneza kampeni maalum na viongozi wetu wawili wa nchi. Imekwenda kurushwa katika vyombo vya habari vya China. Matokeo tumeona kutoka watalii 45,000 mwaka 2023 kufikia watalii 82,000 mwaka 2025. Tayari hapo unaweza ukaona ni growth imekuwa kwa zaidi ya 80% ndani ya miaka miwili. Lakini una masoko kwa miaka 10 yanakuwa kwa 1%. Kwa tumewekeza katika soko la mashariki ya mbali na sasa inakuja Urusi ili tukue kwa haraka, na hawa tutaendelea kuwa nao ili wanapokuwa taratibu tuwe nao vile vile. Kwa hiyo combination ya mikakati hii miwili itasaidia kulikuza soko la utalii nchini na kupunguza utegemezi wa masoko machache.
Kabla hatujarudi tena Urusi, mimi tutarudi sana Urusi hapo, lakini nataka kuuliza swali.
Ndio.
Sehemu kubwa ya Watanzania ni vijana.
Ndio.
Hili likoje kwenye utalii?
Ya kikubwa ambacho tunakiongea hapa ni kwamba kukua kwa sekta ya utalii kunatoa fursa kubwa sana. Na najua vijana wengi wanatumia teknolojia, wanatumia mitandao ya kijamii na hata biashara nyingi wamezidigitize, ziko kidijitali. Kwa sisi tutoe wito kama Bodi ya Utalii Tanzania kwamba uwekezaji katika sekta ya utalii haijalishi kwamba wewe huna mtaji, uwe na mtaji mkubwa wa kuwa na shirika la ndege, mahoteli, magari, lakini kuna bidhaa mbalimbali zinazouzwa katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii. Takupa mfano, siku hizi booking nyingi zinafanyika kwenye platforms za kidijitali. Kwa hiyo tunawashauri vijana kwa kutumia simu zao wana uwezo wa kuanzisha biashara za kuwa tuna booking platforms za mazao mbalimbali, wakayalink na booking platform ya Bodi ya Utalii na mahoteli na travel agents, ili bidhaa walizonazo wana uwezo wa kuziuza kidijitali. Lakini pia wana uwezo pia wa kuanzisha production companies. Leo hii Brother Beda, najua kuna wapiga picha wengi ambao wanaishia kupiga picha kwenye harusi na kwenye baadhi ya matukio. Lakini sasa hivi tunavutia watalii wa kupiga picha, tunavutia watalii wa matukio, wanahitaji content creators. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwa kutumia kamera yako, kwa kutumia simu yako, kwa kutumia ubunifu wako wa kutengeneza content, ukishirikiana na Bodi ya Utalii tutakuonyesha hizi fursa, ili katika ule mnyororo wa thamani wageni wanapokuja sio lazima waje na waandishi wao wa habari. Tunakulink kwa mtu anapofanya booking ya safari, anafanya booking ya safari, atalala wapi, atakwenda kula wapi, atashirikiana na content creator yupi ili aweze kupata kazi. Na hivyo vitu vipo. Hata sisi tulivyokuwa St. Petersburg tulishirikiana na baadhi ambao walirekodi wakapeleka pia kwenye media house za kule. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzetu na hasa vijana waendelee kuwa wabunifu. Kwanza waamini serikali ina nia njema ya kumwendeleza kila Mtanzania. Ndio maana Mheshimiwa Rais katika kampeni yake alikuwa anasema kazi na utu. Hasa hapa kwenye utu ni zile fursa zinazokuja kutoka sekta mbalimbali. Kwa elimu ulionayo una uwezo wa kujiendeleza na kupata biashara. Na Bodi ya Utalii tuko tayari kushirikiana na vijana ili tuweze kuendeleza haya ambayo wanayo. Na labda tu kwa mfano, siku ya utalii duniani, kwa mara ya kwanza Bodi ya Utalii ilikutana na content creators kutoka mikoa mbalimbali. Tulikutana nao pale Johari Rotana, tukafahamiana kwa mara ya kwanza na tukakubaliana ya kwamba matukio mbalimbali ya utalii yanayofanyika nchini tutaendelea kushirikiana ili waendelee kufanya kazi zao vizuri. Na hata hivi juzi tumeshirikiana kijana mwingine ametusaidia kutengeneza content za kidijitali ambazo sasa zinarushwa katika digital billboards kule Marekani wakati wa kombe la dunia. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana.
Wakati mkutano wa Petersburg unamalizika pale, wewe ulikwenda tena kwenye mkutano mwingine. Mimi nataka utuambie huyu mkutano Umefaidisha nini Tanzania?
Ya mafanikio ya ziara ya Mheshimiwa Rais ni pamoja na Tanzania kupewa nafasi ya kuelezea tunaita the Tanzania Tourism Story, the Unforgettable Tanzanian Experience. Ilipata nafasi kwenye jukwaa kubwa la International Tourism Forum iliyofanyika pale Moscow. Kulikuwa na wageni zaidi ya 2000 na kulikuwa na panel discussions nyingi. Kwa hiyo Tanzania ilipata heshima kwanza ya kualikwa kuwa moja ya nchi 10 duniani ambazo zilisimama na kuonyesha namna ambavyo tunafanya mageuzi katika sekta ya utalii, lakini pia kuwaonyesha Warusi maeneo mbalimbali ya ushirikiano, ikiwa ni utekelezaji wa maazimio ya viongozi wetu wawili ambao walisaini na kukubaliana kule St. Petersburg. Kwa hiyo heshima ya kusimama na kuongea na Tanzania kutambulika kama nchi ambayo ni award winning katika level ya Afrika, lakini katika level ya dunia. Hiyo ilikuwa ni fanikio mojawapo na ilikuwa ni nchi pekee katika Afrika. Nashukuru Mungu niliwakilisha nchi yangu kama mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii. Cha pili, tulipata pia heshima ya kualikwa kushiriki katika business forum itakayoandaliwa na tukaambiwa sisi tuamue wadau wangapi tuende nao pale. Kwa hiyo Warusi walitupokea vizuri, na hivi karibuni namshukuru sana Engineer Peter Ulanga kwamba katika safari ya kwanza ya ndege ya Air Tanzania tutakuwa na wadau kwenda kufanya business forum nyingine ambayo itafocus kwenye sekta ya utalii. Kwa nadhani haya ni mafanikio ya haraka, ni ndani ya siku 14 21 ya ziara ya Mheshimiwa Rais kuwa kule. Lakini fanikio jingine ni kwamba tumekubaliana kama sekta ya utalii ya Tanzania na sekta ya utalii ya Urusi kusaini makubaliano ambayo Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ashatu Kijaji atakwenda kusaini na waziri mwenzake kule. Kwa haya yote naona ni mafanikio ya haraka, lakini overall ninaona fursa nyingi ikiwepo ya Warusi kukubali mazao ya utalii, hasa utalii wa fukwe, utalii wa wanyamapori, utalii wa vyakula, utalii wa utamaduni, na wanapenda pia utalii wa historia. Kwa hiyo hii pia ni fursa ambayo ni kubwa kwetu, na nikwambie tu hapa, ninapokuwa kiongozi wa taasisi hii ninapata fahari kubwa ya kwamba baada ya kufanya kazi katika sekta binafsi kwa miaka mingi, unapata nafasi ya kuimarket nchi yako. Kabla ya mkutano huu nilipita pia kujifunza pale kituo cha harakati za ukombozi wa bara la Afrika, na nikajifunza pia kwamba Tanzania imekuwa na mchango mkubwa wa nchi nyingi za Afrika kupata ukombozi na kupata uhuru wao. Na nimejifunza pia kwamba Mwalimu Nyerere kama baba wa taifa hili na viongozi wenzake walikubali kuchelewesha uhuru wa Tanzania ili nchi hii ihakikishe nchi zingine zimepata uhuru. Na moja ya nchi waliotusupport kipindi hicho ni pamoja na Urusi. Na nimeambiwa pia, na hii nimeambiwa ni siri, lakini hii nitaisema kwamba hata rais wa sasa wa Urusi, Mheshimiwa Rais Putin, alikuja Tanzania na alikuwa mmoja wa walimu wa wale wapigania uhuru wa harakati za ukombozi pale Bagamoyo. Nimeonyeshwa mpaka nyumba ambayo walikuwa wanatumia kufanya. Kwa hiyo mambo kama haya ni historia ambayo inabidi tuiseme, Watanzania wengi wajue na hata Gen Z wajue, taifa hili limejengwa kwa viongozi waliojitolea. Amani iliyoko Tanzania na heshima ambayo tunapewa huko duniani tusiichezee. Tuhakikishe tunailinda kwa faida na tuilinde kabisa. Tuhakikishe kwamba matunda ya viongozi waanzilishi na viongozi wetu wa taifa tunawapa heshima inayostahili.
Naona tumezungumza mengi sana kuhusu Urusi, lakini mimi nilikuwa nafikiri bado turudi tupanuane mawazo kuhusu hali inavyokuwa. Kuhusu idadi ya Warusi wakiamua kuja hapa nchini. Je, sisi tunaweza kweli kumudu influx hiyo? Hilo la kwanza. Lakini vile vile kwa sababu watu wanakuja sasa hivi, unafikiri vijana wafanye nini kuweza kuunga lugha ambayo itawawezesha kuwa na mawasiliano smooth kati ya wageni na sisi hapa?
Kwanza nashukuru sana, ni kwa niaba pia ya Bodi ya Utalii Tanzania, tumeendelea kuwasiliana na viongozi wenzetu na viongozi wetu wa serikali, na kama ambavyo tumeeleza huko nyuma, Serikali ya awamu ya sita imewekeza fedha nyingi katika miundombinu ya kusupport ukuaji wa sekta ya utalii. Serikali imewekeza fedha katika kujenga viwanja vya ndege ndani ya hifadhi za taifa. Leo hii kuna kiwanja cha ndege tayari ndani ya hifadhi ya taifa ya Nyerere. Hifadhi ya taifa ya Ruaha kuna viwanja viwili. Hifadhi ya taifa ya Mikumi kuna kiwanja pale. Na pia tunaendelea kufanya expansion ya viwanja vingine ambavyo vinapokea wageni. Kwa hiyo inakuwa rahisi sasa kufikika kuliko kuwa barabarani kwa muda mrefu. Kwa mfano, Brother Beda, leo hii kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hadi hifadhi ya taifa ya Nyerere ni dakika 25 tu. Kwa hiyo mgeni anakuwa na uwezo wa kutumia muda mwingi akiwa ndani ya hifadhi na kutembelea vivutio vingi. Lakini pia tumefanya maboresho ya miundombinu ya barabara katika hifadhi zetu, hifadhi za kusini, hifadhi za magharibi, hifadhi za kaskazini, na kama unavyojua sasa hivi shirika la reli SGR inakwenda hadi Dodoma. Lakini kama serikali tumeamua kwamba kile kituo cha pale Kilosa, Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya shirika letu la Hifadhi za Taifa TANAPA inajenga geti karibu kabisa na kituo. Kwa hiyo itakuwa ni chini ya dakika 20. Kwa hiyo mgeni akitoka Dar es Salaam au akitoka Dodoma anayekwenda hifadhi ya taifa ya Mikumi hana haja tena ya kushuka Morogoro alafu awe barabarani kwa saa nzima. Unashuka Kilosa, unapanda gari dakika 20, uko getini, unaanza kupiga game drive. Kwa hiyo haya ni moja kati ya mageuzi ya kuboresha miundombinu inayotoa huduma za kusafiri. Lakini pia wizara imeendelea kutoa vivutio zaidi kwa wawekezaji wa mahoteli. Kwa TISEZA na Wizara ya Maliasili ya Utalii tumetoa incentives zaidi. Kwa hiyo unapowekeza katika hifadhi, katika vivutio vya utalii, katika mapori ya akiba, pia kumekuwa na incentive kadhaa. Kwa hiyo ukienda TAWA kule kuna maeneo ya uwekezaji, ukienda TFS kuna maeneo mazuri ya uwekezaji, ukienda TANAPA, ukienda Ngorongoro, wote hawa wanatoa maeneo na vivutio ili wawekezaji waendelee kuboresha. Lakini hata katika miji yetu, Brother Beda, hapa kuna mikoa tayari na mikakati ya kukuza utalii, na hasa tunapojiandaa na mashindano ya mpira ya AFCON. Dodoma wamezindua mkakati wao, Arusha wako busy wanaonyesha maeneo ya uwekezaji, lakini wizara chini ya idara ya mafunzo na utafiti unaendelea kuwafundisha wenye nyumba zao ambazo hazitumiki wazigeuze ziweze kuwa nyumba za kutoa huduma za malazi. Kuna huduma ya malazi inaitwa Airbnb. Kwa hapa Tanzania ndio kwanza inaanza kukua, miji kama Arusha, Dar es Salaam na Dodoma. Hapa wiki iliyopita si tulikutana na chama cha wenye Airbnb, wako zaidi ya 200 hapa Dar es Salaam. Tunaongea nao namna ya kuboresha huduma yao, na tumeanza kutoa mafunzo ni huduma zipi zitamvutia mgeni aliye na malengo ya kuja kujifunza Watanzania wanavyoishi. Huko Kilimanjaro kuna kitu kinaitwa homestay. Mgeni anakuja, anakaa kwenye nyumba ya makabila ya Wachaga, anakula chakula cha Kichaga, anakaa kwenye nyumba za Wachaga, anajifunza culture yao. Kwa hawa wote, Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya idara ya utafiti na mafunzo tunawafundisha namna bora ya kuwahudumia wageni, na tutaendelea kufanya hivyo ili Watanzania walio wengi waweze kunufaika na mageuzi makubwa yanayoletwa na serikali ya awamu ya sita.
Bado tuna tatizo la lugha,
Lugha ya
na tuna tatizo la lugha kwa sababu sisi lugha yetu mama ni Kiswahili na lugha yetu ya pili ya biashara ni Kiingereza.
Kiswahili
Kifaransa na Kijerumani labda ni kidogo sana.
ya kidogo
Sasa unataka kutueleza nini?
nzuri sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza ndani ya hii miaka mitatu ya mageuzi ya namna bora ya kuitangaza Tanzania kitofauti ni kwamba ukiendelea kuongea Kiswahili na Kiingereza kuna soko fulani utakuwa unalikosa. Na ndio maana katika kituo cha kutangaza utalii kidijitali hapa ndani ya bodi ya utalii tumetengeneza destination portal mpya. Destination portal hii, Brother Beda, una uwezo leo wa kuingia na ukaiaccess, inaongea lugha 56 mpaka tunavyoongea hivi. Tulianza kwa Kiingereza, lakini baadaye tukasema hapana, walioko huko duniani wakiiona watapataje taarifa za Tanzania?
Kwa ukiingia katika www.destinationtanzania.go.tz utaona hiyo poto yetu ambayo ina mobile app, lakini pia unaweza ukaiaccess kwenye web. Ukaingia pale ukauliza swali lolote, halafu ukasema nijibu kwa Kichina, inakujibu. Kwa hiyo iko powered na AI, kwa hiyo ina uwezo wa kuongea lugha zote hizo. Sasa hiyo ni bodi ya utalii. Lakini pia kwa vijana wengi wa Kitanzania ambao wengi wanatumia mitandao, tunawashauri waweze kutengeneza mobile apps ambazo zina uwezo wa kutoa tafasiri ya maswali mbalimbali kwa lugha mbalimbali. Na hizi mtu anazilipia. Una uwezo wa kuwa na application yako ikawa registered, mtu akidownload na unapata kitu fulani. Kwa hiyo unaendelea kuboresha pale ndani ili wageni wanapokuja wasipate shida ya kufanya maamuzi. Kwa leo hii huko duniani ana uwezo wa kuchagua kwenda popote. Kwa mfano, wakati tunafanya utafiti wa wageni kutoka Urusi, tukagundua ya kwamba wanakwenda zaidi Uturuki, wanakwenda zaidi China, wanakwenda zaidi Egypt, wanakwenda pia Thailand. Kwa hiyo tukasema kama hawa wanakwenda Thailand, wanakwenda Dubai. Hizi nchi karibu zote zina vivutio vingi artificial, lakini ni nchi rafiki na wao kwamba wana uwezo wa kwenda na ndege zao zinakwenda kirahisi. Kwa hiyo tukasema ni muhimu na sisi to digitize platform zetu kwa sababu ya urafiki ambao tumekuwa nao kwa zaidi ya miaka 65. Mheshimiwa Rais amefungua milango, Air Tanzania inaanza kwenda, basi vijana waingie kwenye applications zao, watumie mitandao ya kijamii kutengeneza mazao ya utalii na tafasiri ya lugha, ili hizo applications zitawapa kipato once mtu anapofanya downloading na kuweza kupata taarifa. Kwa hiyo ni moja ya mawazo, najua vijana walio wengi wana mawazo mazuri zaidi yangu kwenye digital space. Kwa hiyo waweze kusearch kuangalia fursa zilizopo ili waweze kufaidika na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya kwa kasi.
Mimi nimevutiwa na utalii wa kihistoria ambao Warusi wanaupenda, na umetuambia hapo kwamba Vladimir Putin alishakuwepo hapa nchini na eneo lake liko Bagamoyo.
Ndio.
Mimi nataka kujua mna mikakati gani hasa ya kucapture hii kitu inaitwa utalii wa kihistoria.
Ya moja kati ya mazao ambayo kama bodi ya utalii tumekubaliana tutayapa kipaumbele na hasa mwaka huu na kuendelea, ni pale ambapo tunaamini kwamba Tanzania ina mchango mkubwa sana wa hizi nchi ambazo zimekuwa zikitafuta uhuru, lakini Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Nyerere na viongozi wenzake walijitahidi sana hata kuchelewesha uhuru wa Tanzania ili hizi nchi za kusini mwa Afrika ziweze kupata uhuru wao. Lakini pia ni kitu ambacho sisi tumejifunza ya kwamba hata baadhi ya marais wa nchi wa sasa, tunamwongelea rais wa Namibia ambaye Mheshimiwa Rais Netumbo Nandi, huyu alikuwa ni mmoja wa wawakilishi wa chama cha SWAPO wakati Tanzania inaziongoza nchi za Afrika katika zile zinaitwa harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Hawa ni viongozi waliishi nchini Tanzania kipindi hicho. Tunamwongelea Rais Putin ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi waliokuja nchini Tanzania kutoa mafunzo ya kijeshi kwa baadhi ya wapigania uhuru wa hizo nchi. Alikuwa Bagamoyo na historia inasema. Kwa hiyo taarifa zaidi wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki watatupatia. Lakini ukweli ni kwamba Tanzania ina mchango mkubwa katika liberation struggles, nchi kama Namibia, Angola, Zambia, Zimbabwe, Msumbiji, Afrika Kusini, wote hawa hiyo kitu ilifanyika hapa Tanzania na tuna vituo vingi ambavyo Tanzania iweze kuhost. Kwa hiyo bodi ya utalii ikasema tunaamini utalii sio tu utalii wa wanyamapori. Wanyamapori ni zao moja. Tuna utalii wa historia, utalii wa vyakula, utalii wa utamaduni, utalii wa mikutano. Kwa hiyo utalii wa historia ni wakati mwafaka sasa wa kuieleza dunia nini ambacho Tanzania ilifanya, sacrifice kubwa ambayo viongozi walifanya kulijenga taifa hili la Tanzania, ili hata vijana Gen Z wa leo wajue. Tunaambiwa nchi kama Afrika Kusini leo kuna chaos inaenda pale, wanawaondoa Waafrika wenzao kwamba foreigners waondoke, lakini ifike mahali hata hizi nchi ziweze kufikiria ya kwamba Mpaka wanafikia kuwa na taifa lao la leo. Sacrifice ya nchi kama Tanzania ni kubwa, ili hata kama wanaposhika mawe kusema foreigners must go, wajiulize mara mbili mbili, is it right for them to do that? Kwa hiyo la Afrika Kusini mimi nawaachia wao, lakini tutawaeleza Watanzania wenzetu mchango wa Tanzania katika hizi liberation struggle, na vituo vipo.
Kaka Mafuru, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu umetupa elimu kubwa. Tutarudi tena mara nyingine, tutakuja tena kwa ajili ya kupata kakati zaidi kwamba tunakwenda namna gani.
Mimi nakushukuru kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania. Kwanza tunasikia fahari kuwa sekta ya kimkakati na hasa katika ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokwenda nchini Urusi. Maelekezo yake ya kwamba tunaendelea kutekeleza. Bodi ya Utalii iko tayari, Wizara ya Maliasili na Utalii tuko uwandani, tunatekeleza hili kwa vitendo na tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa shirika la ndege la Tanzania. Tarehe 1 tutakuwa wote kwenye kurudi Urusi kwa ajili ya kuyaeleza haya ili Warusi waendelee kuja Tanzania. Ndoto yetu ni kwamba ndani ya miaka 3 hata tukipata 1% ya waliokwenda nje wakaichagua Tanzania, ni zaidi ya watalii 134,000 ambao wataletea Tanzania zaidi ya dola milioni 500. Tunaziona zinakuja na inawezekana.
Sio mimi niliyesema, amesema Mafuru inawezekana. Na Mafuru yuko kwenye sekta hii kwa muda mrefu. Kwanza mtambue alikuwa kwenye sekta ya binafsi na sasa analisaidia taifa lake kuweza kukamilisha ndoto ambayo kila Mtanzania anataka kuwa nayo, maisha mazuri, bora na yenye msingi mkubwa. Na hii inatokana na nini? Tuna kitu cha kuvuna. Mimi naitwa Beda Msimbe na nilikuwa na Mafuru, na kwa niaba ya Tanzania Bloggers Network, bye bye.